Hiyo ama namna gani? So nakushukuru sana kwa hii mahubiri, na tukumbuke kwa hiyo hiyo Biblia kuna Jeremiah 5:21. Sijui kama mnaijua, na mi napenda New International Version inasema hivi: "Hear this, you foolish and senseless people," yani wale hawana akili, eh? You have eyes and you cannot see, you have ears you cannot hear. Rais wetu anafanya maendeleo, sijui mnataka muambue namna gani? Na mi naona hiyo verse, ile kitu ilibaki tu, you have brains and you are not using them. Yaani mko na akili na mtumii. So Your Excellency, mi nakushukuru sana. Pale Mbeere North tumepata maendeleo, ni vile tu tulikuwa nyuma sana. Najua saa ingine nakusumbuanga hata unaniambia Your Excellency, ni vile tulikuwa nyuma sana. Tumepata borehole 20 kupitia rais wetu William Samoei Ruto. Thina wa Mumbere ni manje na hizo borehole tumechimba. Nashukuru sana, watu hawakuwa wanaamini, haijawahi fanyika 64 years of independence. Kuria gwetu kwi irathi cia ndaka, classrooms za matope, rais wetu umetusaidia. Just this financial year, hii miezi tu nimechaguliwa, umetupatia 60 classrooms, zimebaki only around 48 classrooms za matope. Hiyo najua tutaongea vile umenipanga kwa hizi, utanipanga kwa zingine. Gikuyare Road imetusumbua, hata sentimita ya lami, the biggest, second biggest ward haikuwa. Gikuyare saa hii najua contractor alikuwa na baridi kidogo, saa hii ameshika laini na ameanza. Najua ukitembea August hapo tutaenda kuona hiyo lami. Nakushukuru sana na kwa maono yako. Sasa cotton is a major cash crop for Mbeere. Pigieni rais wetu makofi. Sasa cotton imerudi, unajua imekuwa tu ni muguka, imekuwa tu ni muguka. Muguka ikipata shida, hata mtu akiongea Mombasa, ikikohoa wapi, tunapata shida. Sasa tunaenda kupata cotton kwa maono yako, your vision, and we thank you, Mr. President. Na niĩ gavana ndikamagana thara wene tandu wengi nirona nguga nuramamenya. Siakago Mother and Child Hospital, we thank you so much. Na mimi niruhusu Your Excellency, vile nilikuwa nasema, unajua kuna viongozi wengine hapa, governor anakuja anaomba mradi kwa sababu alipotea kwa kelele, alafu anapost ni kama hao wamefanya hiyo kazi. Hiyo ndio nilikuwa nimekoroga kidogo. So mi nasema Siakago Mother and Child Hospital, niruhusu pia nimshukuru governor kwa sababu angeipeleka mahali yoyote yote, akasema kwa sababu Mbeere North waliangalia rais wetu akasema we love you, not even once, wakachagua Muthende. We love you again, wakachagua Muratia. We love you again, wakachagua Weche. Akasema wacha tupeleke Mbeere North. Governor, hiyo nakushukuru. Kane ati governor wetu ni fire, ni fire, si fire. Na watu wangu, ukiwa kwa kanisa usiogope kusema two term. Mungu angetupea hiyo one term tungekuwa na shida. Mungu ametupea term ngapi? Si tuko hapa duniani na si tunaenda huko juu mbinguni? Kwani hiyo ni term ngapi? Kwani nimedanganya? Eh? Sasa wewe usiogope. Tukisema gavana wetu ni two term, unasema two term na mikono yote miwili. Nĩmũkuga rais wetu ni two term, mutena guoya ta iria tuvetwo nĩ Ngai. Wapi two term ya rais wetu William Ruto? Eni oguo kane atia? So asanti sana Your Excellency, niko na mambo mingi ya kukuomba, lakini mi najua wewe you are always available, sitaisemea hapa, na kama uko na nafasi mimi hata unaweza nibeba niende nikikwambia shida mingi za Mbeere North. Ya mwisho pale Ol Kalou kuna by election. Watu wa Ol Kalou, kanisa, naomba tuombee watu wa Ol Kalou, waone mbele, waone mahali Mbeere North waliona. Ati ile shida yako, mtoto hana basari, hakuna barabara, hakuna maji, haiwezi suluhishwa na mtu mwingine isipokuwa yule amekalia kiti saa hii. Tuombee watu wa Ol Kalou. Nimukundethia kuvoera andu wa Ol Kalou, mtanisaidia hiyo maombi.
Hata Muthende hiyo mnasikia Wamuthende, hiyo ni Mungu, ni neema ya Mungu, si ndio? Sio binadamu.